Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mchezo uliopita Simba hatimaye wanapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya Kwanza, na katika mchezo wa leo alikuwa ni mtoto aliyerejea nyumbani Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka aliwapa point zote tatu. Geoffrey Mwamnyanyi nilikwambia namweka kiporo, na sisi bana maulamaa huwa tunaona mbali kidogo. Kiporo hichi kilikuwa kina mantiki kubwa. Tunakwenda kujadili matukio mawili makubwa, na tukio la kwanza ni tukio la goli ambayo amefunga Chama. Kelele ni nyingi kwelikweli, offside ama sio offside? Mwamnyanyi.
Masuala ya kanuni huwa yanaleta mkanganyiko kwa sababu watu wengi hawazisomi kanuni. Bila kupepesa macho, ile ilikuwa sio offside, na sio offside kwa tafsiri ya kanuni yenyewe. Offside haihukumiwi kwa sababu mchezaji yupo kwenye eneo la offside kabla hajanufaika na mpira ambao atapewa kama sehemu ya offside. Hiyo haiwezi kuhesabika kuwa offside. Sasa kwenye kanuni ya kwenye kanuni kwa tukio lilotokea kuna kitu kingine ambacho watu lazima wakifahamu. Medi wakati hajapigiwa mpira alikuwa yupo kwenye offside position. Ule mpira aliopigiwa kama ungekwenda direct bila kuwa deflected na mchezaji wa Mbeya Kwanza, automatically Meddie Kagere angekuwa yuko kwenye offside position, kwa maana ya kwamba ile lingekuwa ni offside, lakini baada ya kuwa deflected inavunja ile offside ambayo alikuwa Meddie Kagere. Kama kwa hiyo ile deflection inageuka kuwa kama vile assist ya goli kufungwa. Kwa hiyo kikanuni hilo ni goli halali kabisa ambalo limefungwa. Nafikiri hata waliofanya reaction kwa wachezaji wa Mbeya Kwanza pamoja na benchi lake la ufundi wakienda kukaa wakafanya marejeo ya kanuni watakutana na iko kitu na watajiridhisha wenyewe kwamba hiyo haikuwa offside. Na ukitaka kujua iko kitu ni ambacho nimekisema sasa hivi, angalia wakati Mbeya Kwanza wanashambulia wakaweka ule mpira kambani. Nafikiri alikuwa ni Habibu Kyombo yule, alikuwa amezidi kwenye sehemu ya juu ya mwili wake. Ule mpira ulipopigwa haukwenda kumgusa defender yote wa Simba. Kwa hiyo alipougusa mpira na yuko kwenye offside position, ile inahesabika kwamba alikuwa kwenye eneo la kunufaika kabla mpira haujafanyaje, haujamfikia. Kwa hiyo kwa kanuni waamuzi unawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya kwenye hilo tukio Kawambo.
Okay. Matukio yote mawili ukiwa umediscuss hapo, lakini twende katika mchezo wenyewe kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Mbeya Kwanza still walionekana wanashambulia kwa kushtukiza. Sabu ya Chama na Mugalu ilienda kuongeza kitu bila shaka, na tumekuja kuona hiyo goli ambayo wamefunga Chama ili open up space kwa kiasi gani?
Mbeya Kwanza tangu wamekuja kipindi cha kwanza na kipindi chote cha pili walikuwa wana watu wasiopungua watu sita kwenye eneo lao la ulinzi. Yaani ile backline yao yote ilikuwa na watu almost sita. Na kazi kubwa waliokuwa wanaifanya baada ya kuwa na watu sita, walikuwa na watu wawili ambao wanakaa mbele ya watu sita. Kazi ya hawa watu wawili ilikuwa ni kutengeneza kuziba nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa zipigwe penetration passes kwenda kwa washambuliaji wa Simba. Sasa kwa namna yoyote ile ambayo Simba wangecheza, hata ungewapa dakika 120, kwa namna walivyokuwa wanacheza Rally Bwalya ambaye akichukua mpira anataka auguse huu mpira au dribble huu mpira zaidi ya mara mbili, wakati kuna kina Leonard Msonjo wamekaa wanafanya scanning ya mikimbio ya John Raphael Bocco na Meddie Kagere. Ukipiga mipira ya juu watu wawili wanakwenda kugonga miili ya kina John Bocco. Mipira inayoanguka chini pale wako watu wawili ambao wana collect, wanaichukua ile mipira, wanaisafisha, wanaiondoa kwenye hilo eneo. Na wakawa wameweka mtego wao kwa William Edgar ambaye alikuwa anacheza kwenye touch line. Ukipigwa mpira basi anaondoka kwa sababu ya pesi yake, anakimbia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia walimu wa Simba, unajiuliza Mbeya Kwanza wamekuja kwenye huu mchezo wameamua kukaa nyuma ya mpira wote, lakini wewe bado una viungo wawili kwenye eneo la chini, una Sadio Kanouté, una Jonas Mkude. Kwa kipindi chote hii unajiuliza swali, walimu wa Simba walikuwa wanaona kitu gani? Kwa sababu kama timu ya opponent wako wameamua kukaa nyuma, wewe huna sababu ya kuwa na viungo wakabaji wawili kwenye eneo lako la ulinzi.
Unaye box to box ambaye ni Sadio Kanouté, unaye Pape Ousmane Sakho ambaye alikuwa anaonyesha ana initiate mikimbio. Kwa nini usimuingize Clatous Chota Chama ambaye alikuja kuingia mwishoni, alafu uruhusu mikimbio ya Clatous ya Sadio ya Pape Sakho iweze kufanya kazi kwenye zile njia, kwa sababu chini hauwezi ukapita, juu hauwezi ukapita. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya kwa haraka ni kuvusha hiyo mipira iwapite madefender wa Mbeya Kwanza na iwapite pia central strikers wako, ili atakaye kimbia nyuma yao uwaulize hilo swali la pili kwamba kama wanaweza kuweza kufanya nani, kuweza kumaki na hilo. Sasa utaona Simba wamepossess mpira kwa sehemu kubwa sana, kila wakija njia zimezibwa, ikipigwa aerial balls ama Kadedi aende akaichukue mipira hewani ama kina Leonard Msonjo aweze kuiondoa ile mipira baada ya kuwa migongano imekamilika. Kwa hiyo ni wenyewe walikuwa wanajichelewesha kupata matokeo, lakini pia nilikuwa nawaangalia Mbeya Kwanza kama Mbeya Kwanza wangekuwa wamewasoma Simba vizuri, nafikiri Habibu Kiombo pamoja na Edgar William wangeweza kupata goli jingine mapema kabisa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mentality ya madefender wote wa Simba, Seji Pascal Wawa pamoja na Enoch Inonga Baka, wote walikuwa wanasogea mpaka kwenye mstari wa katikati.
Enoch Inonga.
Kwa hiyo kama una wachezaji ambao wako matured kama kwenye eneo la striking force, unachofanya unaruhusu wachezaji wako wengi wabaki kwenye eneo lako la kwenye zoni yako kwa sababu ya kuwa na idadi kubwa, kuwazuia Simba wasitembee, lakini unamweka William Edgar ambaye alikuwa anaonekana na pesi kwenye touchline kama vile ambavyo alikimbia mkimbio mmoja ukaleta hiyo hatari. Alafu unamruhusu Kiombo aingie kwenye nafasi ya katikati kati ya Wawa pamoja na Enoch kwa sababu space yao walikuwa wameiacha kubwa. Kwa hiyo wangenufaika na counter attack ambayo ingewapa goli. Unless otherwise, nafikiri timu nyingi zimegundua ukitaka kucheza na Simba wasikusumbue, usipishane nao, kaa nyuma, na wenyewe pia hawana mbinu mbadala ya kuweza kupita kwenye hilo eneo. Nafikiri Chama ndo amekuja kuwa kama lubricant ya kuweza kulainisha hiko kitu. Mipira kadhaa ameichip ikawa inaleta athari na baadaye wakaanza kuconcentrate.
Naam.
Lakini hata hivi unaona ni hali ya kufikiria kwamba Meddie Kagere kwenye offside position ambayo iliwafanya wa switch off sekunde moja, na ndio maana Simba akapata goli. Unless otherwise Mbeya Kwanza walifanikiwa kwenye mpango wa kuzuia kuliko Simba ambao walikuwa na mpango wa kushambulia.
Shukran sana Geoffrey Mwamnyanyi kwa uchambuzi huo. Msikilizaji, tumekuwa nawe kuanzia pale